Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2015 tuliutangazia umma wa Watanzania umuhimu wa CHADEMA kumchukua Edward Ngoyai Lowassa. Tukazunguka nchi nzima kumsifu na kumpamba kama mgombea urais. Edward alitusaidia kupata asilimia 46, asilimia 40 ya kura zilizopigwa na Watanzania. Leo Edward Lowassa ameondoka CHADEMA. Title ya Edward Lowassa alikuwa ni waziri mkuu mstaafu. Waziri mkuu wa nchi anaondoka kwenye chama chake, anakuja kwenye chama chenu, anaondoka, mnasema ameondoka yeye na mke wake. Waziri mkuu ni taasisi. Tulifungua milango ya kimataifa, kila mtu akatuamini na akasema kweli CHADEMA iko tayari kupewa nchi kupata waziri mkuu. Mheshimiwa Frederick SUMAYE, wote mnajua namna ambavyo tumemdhalilisha Frederick SUMAYE. Nani asiyekuwa anajua, nani ambaye hakujua umuhimu wa SUMAYE? Nani hakujua nafasi ya SUMAYE kwenye nchi hii? Nani hakujua SUMAYE kuna mahali milango ilikuwa inafunga, anatusaidia kwa nafasi yake milango kufunguka. Leo tunambeza, tunamkejeli na tunaona hana maana yoyote kwenye chama chetu, na bado tunaimba mapambio, tupo imara kuliko jana. Ndugu waandishi wa habari na Watanzania, ukweli ni kwamba tulimfukuza Lowassa wenyewe kwa kushindwa kufanya management, kwa kumisbehave kwake. Ukweli ni kwamba tumemfukuza SUMAYE wenyewe kwa sababu aliingilia maslahi ya mtu mmoja kwenye chama, kwa sababu aliingilia maslahi ya kikundi kilichoifanya CHADEMA kuwa kampuni binafsi. Nani asiyejua kwamba SUMAYE alikuwa anataka kuionyesha dunia CHADEMA kuna demokrasia? Nani asiyejua kwamba SUMAYE hakuwa na uwezo wa kushindana na Mbowe, lakini alitaka kuionyesha dunia CHADEMA kuna demokrasia? Leo SUMAYE ameondoka kwa kumdhalilisha, kwa matusi na kejeli ambazo haziwezi kuelezwa kwenye public. Bado tunajisifu CHADEMA tupo imara kuliko jana. Ndugu zangu wa Tanzania na wanachadema wenzangu, kama busara itatutuma, nidhamu ya malezi ya wazazi wetu, ni vyema tukawaomba wazee hawa msamaha. Na mimi leo kwa niaba ya wengine wenye akili na uwezo wa kufikiri kama wa kwangu, ninaomba msamaha sana sana kwa wazee hawa na niwatakie maisha mema huko walipokwenda. Ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, leo tunavyozungumza tumeondokewa.